Wengi wetu hapa tunafahamu kuwa nyakati tunazoishi kwa sasa ajira zimekuwa ni adimu. Pamoja na ukweli huo, lakini ndani ya nchi yetu ya Tanzania yenye utajiri wa rasilimali nyingi, bado wahitimu wetu wanazo kazi za kufanya. Changamoto iliyopo ni kuwa vijana wetu wengi wanaondoka na majoho na kofia zao bila kuvua, kwa kuchanganya na elimu walio, jambo ambalo linawanyima fursa ya kuonyesha uweza na vipaji vya ziada ambavyo kwa kuchanganya na elimu waliyopata wanaweza kupanua wigo wa kuajiriwa au kujiajiri wenyewe. Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kwa msisitizo, wale ambao hawavui majoho na kofia zao baada ya mahafali ni wale ambao wanatoka na mtazamo kuwa mimi ni mhitimu wa chuo kikuu, kwa hiyo siwezi kufanya kazi yoyote isipokuwa ya kuajiriwa tu, tena katika aina fulani au mahususi inayoendana na kile walichosoma darasani. Na ni kwa mtazamo huu, Mheshimiwa Rais na Mkuu wa Chuo, ndio maana tuna wahitimu wengi wanaomaliza vyuo vikuu ambao wako mtaani wanatafuta kazi miaka nenda rudi, kwa sababu wamevaa majoho yao na kofia zao vichwani. Mheshimiwa Rais na Mkuu wa Chuo, ninatoa nasaha hizi kupitia uzoefu wa hali halisi ambayo mimi hapa ambao ni mlau wa mahafali ya leo, na wengi wetu hapa wamepitia hali kufika hapa tulipo. Mfano halisi ni kwamba mimi nilimaliza masomo yangu ya shahada ya kwanza mwaka 1995 hapa hapa Mzumbe, kikiwa kinaitwa IDM. Sikupata ajira moja kwa moja. Nilikaa nyumbani kwa miaka miwili bila kupata ajira. Lakini katika kipindi hicho sikubweteka na kusubiri ajira. Badala yake nilianzisha mradi wa kufuga kuku, kazi ambayo nilifanya mpaka mwaka 1997, ambapo nilipata kazi Chuo Kikuu Mzumbe, wakati ule kinaitwa Chuo cha Uongozi wa Maendeleo IDM Mzumbe. Huu ni mfano halisi wa kile ambacho nataka wahitimu wetu wa leo wajifunze na waende kukifanyia kazi. Ajira ni chache, lakini fursa bado ni nyingi sana. Kwa hiyo ninapenda kuwaasa wahitimu wetu wanaomaliza kuwa wakitoka hapa wakumbuke kuvua majoho yao pamoja na kofia zao mara baada ya kutoka hapa, ili waweze kutumia fursa na kazi yoyote halali wanayokutana nayo baada ya masomo yao. Kumbukeni kauli mbiu hii mnapoanza safari yenu ya awamu mpya katika maisha mapya baada ya chuo kikuu, kwamba vua joho na kofia yako. Kwa kuishi kauli mbiu hii, nina uhakika hakuna kitakachowashinda, na hasa mkimtanguliza Mungu katika